Zapa kaka.
Sawa, karibu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona umetulia leo hapa.
Eh, bwana.
Sasa mimi sio mkaaji ndugu yangu.
Naam.
Mimi nimekuja hapa nina kitu nataka tushauriane, yani mawazo. Mimi nimefurahi kwa kuwa uliniingiza kwenye huu mfumo kwa njia ya mafanikio, lakini kwani hamna namna yoyote ambayo tunaweza tukaifanya, labda ukaenda kuongea kwa dada na Kasuka, akaenda kwa mtaalamu angalau akanibadilisha lile sharti.
Yes.
Kaka, unakumbuka kipindi umekuja wewe? Uliniambia una siri na ni jasiri. Kwa nini uanze kufanya mizaa?
Lakini sawa kwamba mimi ni jasiri,
Kama kuna sharti umepewa basi lifanye.
lakini kaka,
Lakini nini? Fanya kitu ulichoambiwa.
lakini mimi najua wewe na
Toka kwangu. Toka kwangu. Toka kwangu.
Brother Kasuka.
Vipi Sebastian?
Nimeamini maneno yako.
Ndio.
Ili ufanikiwe lazima uwe jasiri.
Ili ufanikiwe lazima uwe jasiri na uwe na siri pia.
Kweli. Kwa sababu nikiangalia wanaonizunguka mimi wananiona ni kijana mdogo, na kweli mimi ni kijana mdogo. Kwa hiyo kuna haya mafanikio yaliyokuja saa hizi yanaibua gumzo kwa watu, unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, nazidi kupambana na watu mtaani.
Mdogo wangu, hayo ni maneno ya watu. Zingatia kama ulivyoambiwa. Piga kazi, ongeza milasi huko. Siku hizi naona mizigo inashuka sana pale bandarini.
Kweli. Kaka, hapa nadhani yani Mungu akiendelea kujalia, mambo yetu yakiendelea kukaa sawa,
Mambo yatakaa sawa.
nataka nifungue nani pale duka kubwa. Nataka liwe la mfano.
Karibu Bwana Laga.
Asante.
Mbona kwa hofu?
Hamna, ila mimi nilikuwa nimekuja, nilikuwa naomba hebu jaribu kuongea basi na mtaalamu, kama inawezekana mnibadilishie sharti,
Wakupunguzia masharti? Mdogo wangu, nilikwambia pesa inahitaji ujasiri na pia uwe na siri. Pambana mdogo wangu, unaferije?
ila mngenisaidia.
Pambana. Eti apunguziwe masharti.
Lida, njoo.
Be.
Kaniletee juisi. Fanya chapu bwana.
Wewe, kwa hiyo nitakuwa nimeshikilia hivi? Nisipokugombeza akili hazikusogei. Hausikii kama mlango unagongwa huko?
Hii kaka.
Ah, Lida.
Shikamoo kaka.
Marahaba, habari za hapa nyumbani?
Vizuri.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Vestine kwa wapi?
Yupo.
Hayumo ndani. Ah, Vestine.
Abe.
Vipi mdogo wangu? Habari za hapa nyumbani?
Salama zako tokako?
Salama, kwema?
Kwema, pole na kazi kaka.
Asante. Mnaendeleaje mdogo?
Naendelea vizuri.
Sawa. Kuna zawadi kidogo hapa nimewaleteni. Ngoja niwapatie kidogo. Hiki hapa mdogo wangu.
Asante kaka.
Nimo ndani.
Ah, sawa.
Ah.
Wewe, nipe hiyo biskuti.
Hii dada. Kila mtu amegawia ya keki
Nimesema nipe hiyo biskuti.
lakini dada, kaka hapa ametupa kila mtu moja moja. Na ametupa sawa kwa sawa.
Afu mbona kiburi sana wewe? Kwanza ungejua ninapokuchukia wewe, yani ninakuchukia. Yaani umejikalisha kalisha hapa hadi kaka amekukuta hapa. Kazi kunizibia zibia riziki. Ungekuwa umelala hapa hizo biskuti zote si angenipa mimi hapa. Kwanza toka hapa nenda kalale. Nasema nenda kalale.
Hii kazimwi. Nikalale, nimekwambia mimi na usingizi.
Unasemaje wewe? Nitakupiga.
Piga one nimwambie kaka.
Vestina, kuna nini? Vestina, nenda kalale. Vestina, kuna changamoto gani?
Kaka. Hivi mimi mtoto ni wa kunitukana?
Nani amekutukana?
Lida.
Lida amekutukana?
Ndio.
Lida huyu ndo amekutukana.
Yaani ananiita mizimu.
Amekuita zimu? Sasa unaenda wapi sasa? Wana changamoto gani hawa watoto?
Mwanangu, samahani, njoo.
Ah, mama, nikajua umelala.
Hamna mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, za mwamko.
Ah, salama kabisa.
Umeamka salama?
Nimeamka salama. Nikajua utakuwa ushalala bana.
Hapana mwanangu.
Ndio mama.
Nimekuita hapa kwanza niseme asante, umenitibia, afya yangu imerejea, imeimarika sasa. Kweli mashallah. Na nilikuwa nataka nijue mwanangu unafanya kazi gani?
Mama, yani unajua kwanza ningependa kumuomba Mungu na kumshukuru pia.
Sawa.
Kwa sababu wanasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kweli kabisa mwanangu.
Naam. Sasa wakati sahihi wenyewe ndio. Kwa hiyo mimi ningependa kukuambia kwamba tumshukuru Mungu na uniombee mwanao niendelee kufanikiwa.
Mimi nitakuombea sana mwanangu.
Amina.
Niko pamoja na wewe, maana wewe ndo mwanangu wa pekee kabisa.
Amina mama.
Baraka zangu zipokee kwako.
Kwa hiyo saizi ningeomba uenjoy.
Kweli?
Yeah. Kwa sababu wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo huu ndio wakati wetu.
Sawa.
Lakini mama, mimi huu ni mwanzo. Yaani hapa ndo nimeanza.
Sawa.
Sasa nahitaji support yako, maombi.
Kwa sababu nataka hapo nje gari zijae. Umeona mama?
Oh.
Yaani kiufupi maisha yetu yabadilike.
Kwa kweli namshukuru Mungu jamani.
Amina. Kwa usiwe na wasiwasi, utajua tu nafanya kazi gani. Ni mimi nadhani ni mipango yangu ambayo nimeipanga kipindi kile. Kwa jivunie kuwa na mtoto kama mimi.
Na mimi nakuombea mwanangu.
Amina mama.
Baraka zangu zikufikie.
Asante. Basi mama, mimi natoka kwanza.
Haya, kazi njema mwanangu.
Haya mama.
Haya.
Haya.
Halo. Abdalla. Ule mzigo tulioagiza Dubai tayari kabisa ulishafika. Inawezekana unaweza ukaenda kuupokea.
Kaka.
Vipi mdogo wangu?
Safi. Kaka, mimi nilikuwa na shida.
Una shida gani?
Nilikuwa na shida na hela.
Ah, hela tena? Una shida na shilingi ngapi mdogo wangu?
300,000.
300,000?
Eh.
Sasa 300,000 ifanye kazi gani wakati sasa hivi hata shuleni haupo?
Mimi kuna vitu nilikuwa nataka kufanya.
Vitu gani vya 300,000 wakati sasa hivi hata chuo haupo, upo nyumbani huko?
Kuna kitu tu nataka nifanye kaka.
Bora kama ungeniomba 50,000 ama 100,000, 300,000 uifanyie kazi gani? Ongea vizuri, nyosha maelezo.
Wewe kama umeamua kunisaidia nisaidie, ila kama hutaki basi.
Mdogo wangu Vestina, hebu rudi kidogo. 300,000? Basi mdogo wangu nitakupatia hiyo 300,000, sawa? Ili ufanye mambo yako, sawa? Usinune, sawa?
Sawa.
Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia kaka.
Haya.